Financial revival. Hallelujah. Uamsho wa kifedha unakuja katika jina la Yesu. Uamsho wa kifedha, uamsho wa mapato unakuja katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, kuna vyanzo vya mapato vilizuiliwa visizaliwe kwako. Kuna vyanzo vya mapato vilikufa. Kuna vyanzo vya mapato vilipigwa pini na shetani. Nasema kila chanzo cha mapato ambacho Mungu alikikusudia kwa ajili yako, kwa nguvu hii kinaamka tena katika jina la Yesu. Kinaamka tena katika jina la Yesu. Kinaamka tena katika jina la Yesu. Kitaachilia kiwango kipya cha mapato katika jina la Yesu Kristo. Kitaachilia kiwango kipya cha mapato katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kuvunja rekodi ya mapato yako kwa miezi mitatu inayokuja katika jina la Yesu. Unaenda kuvunja rekodi ya mapato yako katika miezi mitatu ijayo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi, mwambie asante. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Haleluya. Na Roho Mtakatifu anasema kuna uamsho wa kukubalika. Yaani uamsho wa kukubalika. Sijui huu ni uamsho wa aina gani, lakini ni uamsho wa kukubalika. Haleluya! Haleluya! Mungu anaamsha watu, wanakukubali, wanakubali kazi yako, wanakubali bidhaa yako, wanakubali huduma yako, wanakubali maono yako, wanakubali idea zako, wanakubali mawazo yako, wanakubali hatua zako, wanakubali ushirikishaji wako, wanakubali ushirika wako, wanakubali uwepo wako, wanakubali uwepo wako. Watu wanaamka, watu wanaamka, walikuwa wamelala, walikuwa wamefukiwa, wanaamka, wanaona, wanasikia habari zako, wanasikia habari zako. Watu wanaamka, wanakutafuta, watakutafuta kwenye simu, kwenye mitandao, watu wanakujua, hawakujui, wanakutafuta. Haleluya! Yes. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia that is the point. Now you are there. Hallelujah. Roho Mtakatifu anasema sasa tumefika kwenye ile point kwamba ni uamsho wa kukubalika, ni uamsho wa kukubalika. Unisikilize, uamsho wa kukubalika unapokuja, it doesn't matter. Yaani ule uamsho una nguvu ya kukuwezesha, una nguvu ya kukufanikisha, una nguvu ya kukutambulisha, una nguvu ya kusema, una nguvu ya kufanya usikike, una nguvu ya kufanya usikike. Haleluya! Piga makofi mengi kwa Bwana. Uamsho wa kukubalika. Oh, hebu mpigie tena Mungu makofi kwa ajili ya jambo hili. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Uamsho wa kukubalika sio, it's not about the natural qualities you have, the human abilities you have. Sio juu ya uwezo wa kiasili ulionao, uwezo wa kiakili ulionao. It is about God's power that is going to operate within you. Ni juu ya nguvu ya Mungu inayoenda kufanya ndani yako na kusababisha uamsho wa kukubalika, uamsho wa kutafutwa, uamsho wa kufuatwa, uamsho wa kusikilizwa, uamsho wa kukubalika. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Haleluya. Piga makofi kwa Bwana kwa ajili ya Pasaka hii. Yes. Yes. Hallelujah, hallelujah. Roho ananiambia that is the point. Kuna revival ya kukubalika, ya kukubalika. Kile unachokifanya kitakubalika. Utaona msururu wa watu, utaona watu wanapanga foleni, utaona watu msururu wa simu, utaona, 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 utasikia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Pokea hiyo kanisa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Jiconnect, jiconnect na huo uamsho, connection katika jina la Yesu Kristo. Ninajiconnect, ninajiconnect. Hiyo ndio source ya power. Hiyo ndio source ya power. Hiyo ndio source ya power katika jina la Yesu Kristo. Jiunganishe, jiunganishe na kuna neema, kuna nguvu, kuna uweza, kuna neema. Huo uamsho wa kukubalika, uamsho wa kukubalika, uamsho wa kukubalika, uamsho wa kutafutwa, uamsho wa kukubalika unaambatana na neema. Pokea hiyo neema, najiunga kwenye hiyo neema, napokea hiyo neema, neema ya kukubalika, neema ya kutafutwa kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kanisa, kwenye huduma. Ile huduma unayoifanya, ile huduma unayoitoa, ni huduma ya kiroho, ni huduma ya kimwili, ni huduma ya kibiashara, aina yote ya huduma, bidhaa yako itakubalika, Utakubalika ndani na nje, utakubalika nyumbani kwako, utakubalika mtaani kwako, kwenye mkoa wako, kwenye mji wako, kwenye taifa, utakubalika nje ya mipaka, nje ya mipaka, makundi kwa makundi. Karariaka papa papa, kanisa omba, kanisa omba, unganika, unganika na hiyo neema, unganika. Ni neema imeachiliwa, ni neema imeachiliwa, ni neema imeachiliwa. Riaka papa papa papa, riaka papa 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 papa, riaka papa papa papa, riaka papa papa papa. Popote ulipo unasikiliza kwa njia ya radio, unasikiliza popote ulipo kwa njia ya mitandao ya kijamii, neema hii imeachiliwa. Unaposikia sauti hii, imejaa hiyo neema, imejaa hiyo nguvu. Ni uweza wa kufufuka kwake Kristo, ni uweza, ni uweza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kujiunganisha, jiunganishe na huo uweza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale waliokuwa wanapita hawaoni, sasa wataona, hawasikii, watasikia habari zako, watasikia habari zako, watakutafuta. Walikataa proposal yako, walikataa. Kuna wakati uliwafuata wakakataa, sasa watasikia kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Riaka pa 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 pa. Ule uvuli wa mauti umekwisha ondolewa, uvuli wa kifo, uvuli wa mauti, kile kifuniko kilichokuwa juu yako Bwana amekiondoa, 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 amekiondoa kwenye kazi yako. Vifuniko vimeondolewa, vifuniko vimeondolewa, vimeondolewa kwenye ndoa yako, vimeondolewa. Riaka papa, riaka papa, riaka papa, katika jina la Yesu. Endelea kujiconnect, endelea kujiunganisha. Ni Pasaka, ndivyo Bwana anavyokuijilia, ndivyo Bwana anavyofanya upya, ndivyo Bwana anavyotengeneza upya. Pasaka hii, Pasaka hii, Pasaka hii, Pasaka hii, Pasaka hii, kwa uweza wa kufufuka kwake Yesu, kwa uweza wa kufufuka kwake Kristo. Riaka papa papa papa, revival ya kukubalika, revival ya kukubalika. Ile kazi unayoifanya itakubalika kuliko kabla, biashara itakubalika, huduma yako itakubalika katika jina la Yesu Kristo. Endelea kujiconnect, endelea kujiingiza, ingia kwenye hiyo neema, ingia kwenye hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Oh. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninasikia furaha, ninasikia Mungu akifurahi. Amesema you have come to the point. Umefika, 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 umefika. You have come to the point. Revival ya kukubalika. Mimi sijawahi kuisikia hili neno revival ya kukubalika. Sijui kuhusu hivi unavyolisikia, na mimi ndivyo unavyolisikia. Oh, lakini najua kuna uweza wa kufufuka kwake Kristo. Unaenda kutengeneza hii revival, unaenda kuitengeneza. Roho Mtakatifu, ninaomba ulinzi, ninaomba ulinzi juu ya hiyo revival, ninaomba ulinzi hawa uliowapa popote alipo. Anatusikiliza kwa njia ya radio, anatusikiliza kwa njia ya YouTube, anatusikiliza kwa njia ya mtandao wote, kwenye Facebook anatusikiliza kwa njia yoyote ile anayotusikiliza. Ninaomba ulinzi juu ya hii revival, ninaomba ulinzi juu ya kanisa, ninaomba ulinzi juu ya kila mmoja, kila nafsi ambayo Bwana imepokea hii neema, imepokea hii nguvu. Ninaomba ulinzi, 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 ninaomba ulinzi katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi juu ya hiyo neema. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yes. Wakati nasema amen, nikasikia congratulations, you have made it. Niliposema amen, nikasikia neno linasema congratulations, you have made it. Hongera, umefanikiwa. Hongera, umefanikiwa. Hongera, umefanikiwa.